Mimi sielewi, kwa sababu mama alikuwa analeta chakula. Alipoleta chakula amemaliza, akawa amefuata maji ya kunawa mikono, lakini ghafla tu alipofika pale nikamwona amedondoka. Nilipigwa na butwaa sana, mpaka nilishukuru Mungu ulipofika wewe pale. Nilikuwa sijui nifanye nini.
Tulia wewe, ninajua hawezi kuniambia kabisa ukweli wowote. Au ni ile sumu
Sumu?
majizima data, sio? Ulimtuma nini Oscar? Eti ho sumu ya kuua panya, ya kuua nyoka. Kuko na nyoka tangu lini nyumbani kukaingia nyoka? Na wawe na sumu nyoka, nyoka gani? Aliyetumwa au?
Bro, hebu nisikilize.
Nikusikilize nini?
Wewe ni mdogo wangu na hapa nyumbani hakuna sitofahamu yoyote, na ukiongelea mambo ya sumu, ni kweli nilimtuma rafiki yako Oscar, ila sikuwa na dhamira ya kudhuru mtu. Alikuwepo kweli nyoka, lakini baada ya hapo hata alipokuja Oscar nikamwambia kwamba hakuna nyoka, nyoka amepotea. Nikamwambia niachie dawa ili kwamba nikimpata yule nyoka bado yuko hapo nimwekee sumu.
Mama yetu ameenda hospitalini. Madaktari wakifanya upelelezi wowote wakigundua kuwa ni sumu, ndugu wetu ni kama umeisha.
Sasa kaka, uchukue undugu wetu uishi, damu haiwezi potea, na sijaonyesha picha mbaya kwako na hata kwa mama. Kwa nini unishuku mimi? Kwa nini? Kwa sababu tia ya sumu.
Si ndio umemweka sumu mama yetu?
Saa hii nataka nikuulize swali. Kule hospitalini akitoka, ikifika hapo ikionekana kwamba mimi sijamwekea sumu, utajibu nini? Saa hii vipimo viletwe, amepimwa kila njia imetumika, hajawekewa sumu.
Hapo tamani kuongea sana. Ila tufanye uchunguzi.
Unaona kaka, huo uchunguzi wako saa hii unanipa picha kamili ya kwamba wewe upo pamoja na mama kwa kila jambo, kwa sababu leo hii unanisingizia kwamba nimewekea sumu mama.
We
Una uhakika?
hata kama, ila mimi na wewe mwenye karibu na mama yetu ni mimi tu. Na majirani wakigundua watachukuliaje? Ikigundulika kabisa mama aliwekewa sumu, na majirani karibu wao wote wanajua kabisa mimi niko karibu kabisa na mamangu.
Unajua kaka, kule umefikia mbali. Inamaanisha saa hii unaniona kama adui hapa ndani ya nyumba, kwa sababu bado na unaendelea kutaja sumu, kumaanisha ndani ya moyo wako una uhakika kwamba mama yetu amewekewa sumu.
Bila shaka ni hivyo Mumata, na mimi nimeshindwa kuona na macho mawili, itabidi niitishe la tatu.
Kicheko hiki kinaonyesha uchungu ambao upo ndani ya moyo wako kwa kile ambacho unakizungumza. Halafu nikwambie kitu kimoja, nimeamini ya kwamba yule wa karibu nao ni ambaye atakutia matatani baadaye. Sasa wewe ni ndugu yangu, lakini sasa hii kule unanipeleka.
Vipi?
Endapo mama amefika hapa na hajawekewa sumu, nitahama hapa ili nikuache wewe na mama, niwe naja nikiwasalimia basi nikaishi kivyangu, kwa sababu sumu hata hapa nilipo sumu ninayo, lakini sijamwekea mama.
Chakula cha jana ulikula kile ambacho kiliwekwa na kiliachwa na mama pale?
Nitakulaje kwa mfano?
Tumchunguze sana Sande kwa kina.
Nafikiria nimdunge sumu yule mama.
Dogoska, nimekutafuta mno na lengo langu kuu la kukutafuta, nataka unieleze kuhusu Predo. Ako na mpango gani?
Mpango gani kivipi?
Maana kuna jambo limemtokea mama, na saa hii tunavyoongea hivi mama ako hospitalini, na mimi ninamshuku Predo kuhusu ile sumu. Siku ile uliniambia kuwa ulitumwa sumu ya kumua sijui nyoka na Predo.
Ndiyo, Predo alinituma sumu. Sumu ya kuwa nyoka. Ile nakumbuka wewe nilikwambia Predo alinituma ukapuuzia. Si ulipuuzia wewe?
Tuachane na hayo, nimekuuliza.
Ndiyo alinituma.
Sasa lengo kuu lake la kumuua mama ni nini sasa?
Kwani Predo ndiye alimuua mama?
Mdomo wangu umeniponyoka, ila bado nafanya uchunguzi. Sio kwamba mama aliuawa, ila amelazwa hospitalini.
Kama amelazwa basi tumwombee uzima. Na kuhusu Predo, mimi natumaga vitu vingi sana. Predo alinieleza kitu kuhusu mle ndani kwamba kuna kisanduku.
Kisanduku?
Ndiyo, alinieleza kuhusu kisanduku. Yeye anachodai kwamba mle ndani ya kisanduku na rasilimali za baba yenu. Ndiyo.
Nimeanza pata picha kamili. Kwa hiyo Predo anafanya juu chini, lengo lake kuu kupata kile kisanduku.
Si kupata kisanduku, kupata vile vilivyo ndani ya kisanduku.
Asante kwa kuniambia ukweli. Tutakutana baadaye.
Sawa. Mama Predo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru.
Nilisikia juzi ulipelekwa hospitali. Kwani ilikuwaje kwaje?
Mimi hata sijui, nilijikuta tu niko hospitali. Hata sielewi kulikuwa na nini, lakini nalokumbuka. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tumeweka chakula tunataka kula, hayo mengine sijui kama kuliendaje.
Oh. Lakini uko mzima?
Nashukuru Mungu.
Sawa. Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Hapa ndani mnaishije?
Tunaishije?
Ndiyo, mnaishije? Mbona sielewi.
Kwa nini? Mbona unaniuliza hivyo?
Sielewi yani.
Kuelewi.
Kuna siku nisikia hapa ndani kuna vitu ambavyo yani haviko sawa. Kuna siku kuna kisanduku.
Kisanduku?
Hebu tuachane nayo.
Nani alikwambia kuhusu kisanduku?
Hebu tuachane nayo. Tuachane nayo. Tuendelee na mada nyingine. Kuhusu kisanduku tuachane nayo, tuachane nayo.
Sasa unaniuliza mambo ya kisanduku, alafu unasema tuachane nayo, kwani ulisikia nini?
Nimekwambia tuachane nayo. Kuhusu kisanduku nimekwambia tuachane nayo.
Sasa tukiachana nayo sitakuwa unanitia mimi mashaka.
Kwani hivi kisanduku kiko kweli au?
Mimi mambo ya kisanduku mimi siyajui.
Mbona sisitiza sana? Mimi nikamwambia tuachane nalo.
Sasa wewe ndo wanitia mashaka. Mwanangu Sande,
Naam mama.
shuleni ulikuwa wangapi?
Shuleni nilikuwa watano.
Ulikuwa watano. Sasa mimi ninachotaka mwanangu, nataka uzingatie kusoma. Usome kwa bidii kabisa. Utakapofaulu mtihani wako ndipo utakapopata kazi nzuri. Ukipata kazi nzuri, mambo yako yataenda vizuri. Na lengine, hapa nyumbani uko na rasilimali babako aliziacha. Sababu babako alikuwa amenunua mashamba, kuna minazi kule alinunua na karatasi ziko hapo ndani. Na huyu ndugu yako mkubwa huyu Predo, mimi simuelewi. Namuona mambo yake haya nani, yani hayaniridhishi kabisa. Kwa hiyo nataka ukuwe makini na yeye ili mambo hapa nyumbani yaende vizuri. Juu namuona siku hizi hizo documents anazinyemelea. Kwa hiyo nataka wewe mwanangu uwe mstari wa mbele ili huyu ndugu yako zile tamaa zimuishe ili mambo yawe yanaenda vizuri. Ni sawa mwanangu?
Nimeanza kupata picha kwako mama.
Nianza kupata picha.
Ah,
Picha gani hiyo ama ulisikia nini huko?
yaache tu mama, mawazo yangu.
Mawazo yako? Haya, sawa. Kama umesikia hilo uzingatie. Ukizingatia hiyo elimu, mambo yako ujue nayo pia yataenda vizuri.
Nimekuelewa mama.
Kama umenielewa, asante.
Naweza kuondoka au?
Unaweza kwenda, juu langu ilikuwa ni.